Netizens, hapo ndio maziano imefika, si ndio? Mmesema mnizoe, si ndio? Yaani wa Kenya na post picha pale Facebook, alafu kimtu kinakuja kina comment hapo chini ati Vero umenona sana, punguza chips. Shame on you nguruwe wewe. Nani kuambia chipo ndio zimefanya ninone? Si chipo zinaninonesha, kunona ni maumbile na ndazidi kunona upende usipende. So can you count chips out of my fatness? Na by the way, watu wenye wanasema ati nimenona juu nakula chipo, let me ask you a question. Mbona mtu akikonda hamsemangi amekonda juu anakula shindano? Mbona mtu akikonda hamsemangi amekonda ati juu amekula toothpick? Mbona? Kunona ni maumbile, so can you count chips out of my fatness? And for information, nitazidi kunona. Nitazidi kunona, mpende msipende, I will keep on fatting. I must fat. Poleni, ako kameponyoka, sikuwa naongelelea hiyo, but I must fat, I must keep on fatting. Ati niko na taya. Taya ni zangu, taya ni zangu. Hizi taya nitakuwa nazitumia. Gari yangu kupata pancha na replace. Hizi ni backup. Unasikia? So count chips out of my fatness. Onamotile Tony. Ati kimenona juu kinakula chipo. Shame on you funda.
Many unbearable hours later.
Mary had a little lamb.
Babe.
Yes, baby. Yes, babe.
Akina kwambia you have to listen to this.
Okay.
Niko na idea kali.
Idea gani hiyo?
Niko nataka tupige collab.
Collab gani?
Collab ya kukojoa.
Collab ya kukojoa kiaje?
Okay, babe, huyu mtoto wetu amekuwa akitukojolea usiku tukiwa tumelala, si ndio? So nilikuwa naona leo usiku kakitukojolea, pia sisi tuamke tumkojolee. Ndio aone pia sisi tuko na uwezo wa kukojoa, ni venye tukai kumkojolea juu tunamheshimu. So tukimkojolea babe, na kuambia huyu mtoto atalana lesson. Akuwa anatuheshimu pia atakojoa kwa kitanda. Na tukojoe mkojo mingi ndio kadrown. Kadrown ndio the following day kasikojoa, unaonaje? Lazima tupigie collab.
Uko na akili ingine unatumia ama ni hii peke yake?
Mbona nafikiria idea kali?
Umefikiria idea kali. Umefikiria idea kali na ni ujinga unafikiria.
Ni ujinga. Babe. Babe. Hai, babe aki. Babe aki, mbona unakataa tupige collab tukojolee huo mtoto aki na venye kanakojoa aki?
Go and ask your grandfather.
Ama ndio unakojoa? Nimeenda kuambia ex akuje nilale na yeye tumkojolee.
Utakufa, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Habari ndugu yangu.
Ah, mzuri sana.
Nimekuja kuomba kiberiti.
Oh, kiberiti?
Nisaidie kiberiti. Yangu ilianguka kwa uji.
Sawa sawa, acha niangalie kando.
Na pia gas ikiwezekana.
Gas? Ah, hiyo hapana.
Sasa nisaidie kiberiti peke yake.
Kiberiti.
Panga ndani yake.
Ah, ndio hii.
Ah, asante sana. Acha nikapike ndakuletea.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndugu. Pole kwa kusumbua. Nilikuwa nataka unisaidie sufuria pia.
Sufuria?
Unisaidie sufuria na mwiko. Na unga ikiwezekana.
Ah. Unga hapana.
Basi nisaidie sufuria peke yake na mwiko, ndarudisha. Acha niangalie kazi zinawaka. Ah, zinawaka.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndugu. Ndugu. Pole kwa kusumbua. Kitu ya mwisho.
Nini hiyo?
Nilikuwa nataka unisaidie bibi yako.
Bibi yangu?
Na nilikuwa nataka unisaidie bibi yako akanipikia alafu nitamrudisha. Juu najua umenipatia vitu za nyumba yako naende anajuana nazo. So nipatie bibi yako akanipikia alafu nitamleta. Wanaume ni kusaidiana.
Wanaume ni kusaidiana.
Nisaidie bibi nitamleta.
Acha nikuitie.
Sawa sawa.
Babe.
Babe.
Sweetheart.
Nakuja akiwa uchi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Una adabu. Unaweza niomba aje hadi bibi? Stupid man.
Sasa unaninyima bibi yako. Pia mimi nitaoa. Kwanza ukienda kazi utapata nimekugongea bibi yako kesho.
Utanigongea?
Kugongewa ni constant.
The following day.
Hello. Palma. Bana, usikijo ni kuwatembea mtaani napata kiposta yangu wanted. Si ndio? Ni kama tukiiba hizo kuku nilionekana bana. Hapana, siwezi enda kujificha Palma, najificha kiaje? Usikii nimeweka price ya 200,000. Sasa nafikiria kutoa hii posta nijipeleke police station niwaambie nimejipata.
Wanipatie 200K. Sikatai, wanaweza nishika wanipeleke kwa koti, lakini nitapigwa faini ya ngapi? Ya 100,000. Na nitakuwa nimepatiwa 200,000 ndio kujipeleka police station. Si ndio? Sasa nitakipia 100K. Sikiza Palma, hii ni form imetokea buda, nimeweka price ya nduthi bana, niko na value. Sasa basi wewe utachekia, weka kwa koti. Sasa tafuta hata maloya, tafuta maloya ndo alipa. Si ndio? Dhao dhao. Wazi mimi nimeomoka. Acha nijipeleke hiyo police station, kwani iko nini? Hii ni form. Naenda kuambia nimejishika, hivi si ningekuwa na pingu. Acha nijishike mashati. Kadusko, you are under arrest. Ndio mkubwa. Twende. Kamete.
The next day.
Yaani madam unafukuza mchungaji kutoka ndani ya hoteli juu hana pesa.
Enda ukatafute pesa ndio kuje ukule.
Madam unajua naweza perform miracle nje ya hoteli yako, niite chakula zitoke hapa nje zikuje nizikule.
Hata useme nini, kama una pesa hapa uingi kukula, unasikia?
Madam, unafanya madam, unafanya mchungaji madharau.
Nonsense.
Baba, tazama mchungaji wako amefukuzwa ndani ya hoteli juu hana pesa baba. Baba, nakuomba unipatie nguvu ni perform miracle nje ya hoteli, niite chakula zitoke kwa hoteli zikuje hapa nikule baba. Nipe nguvu baba. Rekeshetela yala yala yala. Baba nipe nguvu ili watu wa hiyo hoteli waone ya kwamba mimi ni mchungaji wa ukweli na niko na nguvu. Baba nipe nguvu, Baba nipe neema. Rekeshetala yala yala rapatatatata. Naomba, nasema chapati zitoke ndani ya hoteli zikuje hapa nje nikule. Chapati toka 1, chapati toka 2, chapati ay, ay, ay. Baba zimeanza kukuja, zikuje, zizidi kukuja na ikuje pia na sahani ya madodo. Haleluya, zizidi kukuja.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Haleluya, zizidi kukuja.
Jesus, Jesus.
Haleluya, asante Baba, unate
Haya, aki pasta. Pasta ati acha kuomba chapati zangu zitaisha kwa hoteli.
wacha zishe, wacha hata niambie Mungu atoe sufuria ya matumbo. Baba, toa sufuria ya matumbo.
Hapana pasta. Pasta aki pasta aki pole basi. Ingia basi huku.
The next day.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Tumeshangaa sana. Watu wanaenda nini? Watu wanaenda plan P na vitu wenyewe.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani wewe, instead of supervising exams, you have called your girlfriend in class and now you're playing pillow fight.
I'm just expressing my sweet love towards my sweet baby girl. Makosa iko wapi?
In class.
Si ndio? Kwani kuna shida? Is there any problem sir?
Officer, don't you see? You are disturbing my students. You are even distracting them. They can't do their national exams.
Ai, mwalimu ameniambia amemaliza mtihani. Actually nishawamakia. Huwa kuna 04, 05 na 07.
Nani?
Wewe, shut up! Niliwaambia muongee mkiongeleshwa. Mnasikia? Can you shut up or I shoot you? I will shoot all of you. Alafu niwashutie. Mkufe mkisikia harufu mbaya. Try to talk.
Officer, Afande,
Nilikula madodo sitaki ujinga.
Afande, I don't mean to disrespect you, but I'm very sure you must be really out of your mind.
Na mwalimu sikia nikiona niongelesha bwana unataka unasikia?
In fact, let me call the OCS from the police station where you're coming from.
Unapigia CS umwambie nini?
I am telling him everything that is going on here. Everything. That instead of you supervising
Early the next morning.
Weekend ni mechi tu, mechi, mechi, mechi. Hapa.
Nitakuja loko sasa, nitaanza kusupport Harambee.
Harambee Stars.
Ah, habari zenyu afisa.
Kijana, habari yangu utazaa nayo.
Pole mkubwa, sina ubani, salamu tu.
Unapeleka mattress wapi?
Nimeleta huku police station.
Ati umeleta huku?
Na mafande.
Hebu songa huko, songa. Nani amekwambia ulete mattress police station?
Hakuna mtu ameniambia nilete police station. Ni venye nimejiambia mimi mwenyewe niilete ndio mniwekee ndani ya cell ikae huko. So
Kijana nitakugonga. Songa huko.
Kijana. Yaani unataka sisi tuweke mattress ndani ya cell.
Ndiye afisa.
Kijana, uko kichwa mzuri wewe?
Na maofisa kichwa wangu iko sawa ofisa. Ni venye mimi nakuanga mwizi na leo kuna pali nafaa kuenda kuiba. So nimeona naweza enda kuiba, katika harakati ya kuiba nishikwe na polisi, anilete police station aniingishe ndani ya cell. Na niliambiwa cell hazinanga mattress. So nikajiambia nichukue mattress nilete ndani ya police station mapema.
Ndio in case nishikwe nikiletwa kwa police station, nikiingizwa ndani ya cell, at least kukuwa na pali naweza lala. Juu mimi sitaki kulala chini, I'm very special. Yaani najipanga tu mapema.
Hapana, umesikia hiyo? Yaani wewe kijana unaona hapa ni kazi ni mzaha tunafanya, si ndio?
Si mzaha afande. Ni vile tu najipanga mapema. Mimi ni mwizi, si mimi ni mwizi. Na nimeleta hii mattress mniwekee tu ndani ya cell. Ndio mkinishika niletwe.
The next morning.
Hai. Nani amenitumia pesa sasa? Hai, leo nakula kuku, hii ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Hai, kwani ananipigia? Hello? Hai, nini hakuna kitu imeingia kwangu. Katuma umetuma nini? Ati umetuma pesa? Wewe labda umetuma mtu kwa duka, mimi hakuna pesa nimeona. Ate? Sasa umenitumia aje pesa na simu yangu inaga sim card? Si ndio mimi sina snapper, sina sim card, I operate through miracles, mimi ni pastor. Eh. Hata unafaa ujiulize unaongea na mimi kiaje? Simu inaga sim card utakuwa umenitumia aje pesa wewe sasa? Ate upigie Safaricom reverse. Wewe usijaribu kupigia Safaricom reverse, wa reverse nini? Nakwambia ukiwaambia wa reverse nitakuombea maisha yako itakuwa gumu. Wewe nitakuroga. Wachana na hiyo pesa, hiyo ni fungu la kumi imeingia kwangu. Wewe utoagi tithe kwa kanisa yenu. Hakuna kitu narudisha. Hai, wewe ni wewe. Sirudishi kitu. Hiyo pesa ni Mungu amereverse, wewe utoagi tithe kwa kanisa yenu. Yaani tithe imeingia. Ate hai, ananikatiziaje kukula kakuku? Wacha niende nika withdraw haraka haraka before reverse. Hai, mchungaji lazima akule kuku. Hai. Good morning.
Good morning. How may I help you?
Are you the watchman here?
No, I'm not the watchman.
Oh, nauliza no, oh, I'm sorry for that.
Do I look like one really?
Nifanya nakuona umesimama karibu na gate, but if you're not the watchman, no problem. So,
How may I help you then?
okay, my name is Mr. Kamau.
Okay.
I'm a graduate student from the college of MTC, Murang'a Teachers College.
Okay.
Na nimetumia invitation na principal wa shule, akaniambia nikuje interview. He needed a teacher. So nimekuja kufanya interview. Mimi ni mwalimu kurutu, nimekuja ni recruit nikuwe mwalimu kwa hii shule. So if you can kindly show me where the office is, nitashukuru sana na Mungu atakubariki.
Oh. Ah, before nikuonesha mahali ofisi iko, you said you are from MTC.
I am from MTC, Murang'a Teachers College.
Wow, umenikumbusha mbali sana.
Wapi hapo mwalimu?
I'm also a former student in MTC. MTM.
You are also a student in MTC.
Yes, I was in the year.
Na nishai kuona pahali. You know you are very familiar.
Sure, nilitoka huko 208.
28.
Yes.
Ah, then I was seeing you every day. Si kila Monday na Tuesday ulikuwa na kichwa.
Okay.
Kila siku ulikuwa na kichwa. I remember you very well.
That's obvious, that's obvious.
Eh? It's obvious lakini I remember you. I remember you.
Okay.
Hey, shule nakwambia shule kulikuwa kuzuri.
And do you remember this professor, Professor Ndongo?
Professor Ndongo, I remember him.
Uh-huh.
Professor Ndongo kwanza alikuwa ananipenda sana. I was his best student.
Wow, that's nice.
I was his best student.
Really?
Mimi Professor Ndongo nilikuwa napaa sana. Eh? In fact, acha nikwambie mwalimu. Professor Ndongo ndiye ameniconnect kwa hii shule, kwa huyu principal.
Really?
Hata ndiye amenifikisha hapa kwa stage, akaniacha kwa stage, akaniambia nikuje.
But Professor Ndongo died like 2 years ago.
He died.
Yes.
Oh, ah. Then I'm talking about another Professor Ndongo wako wawili.
Oh, okay.
So you know jina zikifanana, so I've been confused. Lakini kama ni mwenye alikufa, I remember him.
You remember?
Huu hata mazishi yake, I attended the burial.
Okay.
I was there.
Really?
Mimi nilibeba sanduku hivi tukaenda tukamzika. I was there. Nakwambia hiyo siku mwili yake ilirushwa kwa kaburi nikiona. Mwili kwanza nilikuwa nimebeba hiyo sanduku yake.
No, but Professor Ndongo hakuzikwa. Mwili yake ilichomwa na jivu yake tukaimwaga kwa hiyo river yenye ilikuwa karibu na kwake.
Hakuzikwa?
Mr. Ndongo hakuzikwa.
Yeah, oh, it's just ni confusion tu, confuse. Unaelewa tu maneno. No, there are a lot of Ndongos. It's just anyway, let's just forget about that story. Office ya principal iko wapi? At least I go, I visit him.